Kuna kitu unahitaji?
Hapana.
Oh. Sasa ni nini mbaya na hawa? Ni nini nyinyi? Si mnajua mdosi wangu hapendi nikileta wageni hapa.
Tulifukuzwa shule.
Kwa nini?
Hatukufanya homework.
Homework gani?
Watuambie tutengeneze scarecrow.
Scarecrow. Acha walimu wa siku hizi. Sasa hiyo ni kitu ya kufukuzia wanafunzi. Si mngemuonyesha picha ya papa yenyu na anakaa kama scarecrow. Haya, muende nyumbani tutapatana huko.
Hapana ma'am, tunasikia njaa.
Njaa gani natumia tena tu saa hii asubuhi kama mmekunywa chai. Muende nyumbani mningojee nakuja saa hii, sawa?
Hapana ma'am, tunasikia njaa.
Nyinyi mbona msikii maneno nyinyi? Haya, piteni ndani. Sitaki kusikia sauti na mkae chini na msisonge. Kaa hapa, kaa kwa kiti, mimi naoshanga huko. Sikiza, sitaki kusikia mtu amesonga, amegusa kitu kama ameongea. Nimesema nini?
Kitu.
Na msisonge.
Cheza game. Ah, ulisikia vile mama alisema tushike kitu yote. Game iko.
Acha mimi nitangulia kucheza.
Kwa nini?
Acha mimi nifinye. Kwenda huko sipate.
Kwa nini?
Ah, wacha nicheze kwanza bwana. Ah, songa huku. Ah, nicheze kwanza. Nini mbaya? Angalia umeangusha.
Wewe umeangusha.
Wewe ndio umeangusha hiyo simu.
Nimekuwa
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo nimesikia? Si nilisema mtu asisonge, asiongee na asiguse kitu. Ni nini hiyo nimesikia?
Ameangusha simu. Si ni wewe?
Woi. Woi, mimi nimeisha. Umenimaliza. Woi. Woi. Wanifanyaje? Niliwaambia msiguse kitu ya wenyewe, nyinyi hamnisikizaki hata kidogo. Sasa nitakuwa mgeni wa nani nyinyi? Eh? Si niliwaambia msiguse kitu yoyote nyinyi. Ngojeni tufike nyumbani nyinyi mtaniona.
Leo naona tumebarikiwa na wageni.
Tuko na wageni wametoka shule wakasema wapitie hapa kidogo.
Na Awinja, umeona simu yangu?
Kuna hakika uliiacha hapa kweli?
Niliweka hapa simu yangu charging nikaenda bedroom.
Ah, uko na hakika hujaiacha huko kwa bedroom?
Hapana, niliweka hapa charging ndio nikaenda bedroom.
Kwani unaweza kuwa umemea mguu? Hapana. Na hata kuanzia asubuhi mimi sijaonana na wewe.
Tumeonana leo asubuhi. Na nini hiyo inalia?
Ah, iano, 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 iya. Nisamehe haki, sio kupenda kwangu. Ila wakati nilikuwa nasafisha nyumba hapa nikaigusa bahati mbaya ikaanguka chini ikavunjika, sio kupenda kwangu.
Hapana, huyu ndiye aliangusha simu.
Shh. Nitazungumza na mama yako. Tambia nikate tu kwa mshahara yangu kidogo kidogo mpaka niweze kulipa hii simu yangu. Kama sio hivyo, unikubalie niipeleke kwa makanika wangu aende ishughulikie, nitakuwa namlipa mdogo mdogo mpaka hii sikirini ishikane irudi vizuri yake.
Hebu tuone simu yenyewe.
Sasa hii simu kitu gani yake?
Na si simu iko sawa.
Ah, simu iko sawa.
Simu iko sawa.
Uko na hakika hii simu iko sawa? Hebu angalia vizuri.
Iko sawa, simu iko sawa hata ya.
Hai, aje hii simu inafaa kukuwa imefunjika funjika, glasi imetapakaa kila mahali.
Haijavunjika. Hii ni Oppo Reno 12 5G.
5G.
Yeah.
Hai, aje jamani. Kwa mbona haijafunjika funjika?
Iko na Gorilla Glass. Hata ikitoka juu ya ceiling na ianguke, haiwezi pasuka screen.
Eh. Ai. Na sasa kama ulijua hii simu yako iko na Gorilla Glass, mbona ulikuwa unaacha nikupikie makoti? Mimi ni rika yako, unaacha nikupikia makoti na kuomba msamaha mpaka nakwambia vile nitalipa simu. Hebu kwanza toka hapo uende ukaletea watoto wangu juice.
Mimi?
Yeah, no. Kwani hujui jokes? Wewe unataka nikuletee nini? Dekole.
Oi! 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 Bwana, hapana, hapana, Awinja. Awinja, hapana. Toka wewe, wacha kunishika. Wacha, wacha.
Kawacheni kapite, kawache kapite.
Toka wewe, ni nini? Awinja, hapana.
Nini?
Awinja, huwezi enda na rent yangu ya miezi 6. Ui!
Ah, nani amekwambia naenda na pesa yako?
Ui! Na hizi baba masanduku umebeba ni za nini?
Mwanzo hizi ni suitcase. Masanduku ni za mkuku, umesikia? Number 2. Hiyo pesa yako kidogo natoroka nayo naenda wapi? Number 3. Mimi unaniona mimi ni mtu naenda holidays, naenda kutuliza akili nikienjoy mandhari.
Hakuna mahali unaenda na pesa yangu, Awinja. Ui! Ui!
Sawa, sawa. PA wangu atakushughulikia, nipatie bank account ufanye transfer. Ama uko na PQD machine tufanye kusweep.
Hiyo ndio nini, Awinja? Awinja, nitumie pesa yangu vile unatumiaga kwa simu. Ui! Ui! Ui!
Huko Bodyguard, nipatie hiyo mfuko ya pesa.
Awija.
Nini unaona hiyo gari sio ya kupembea namna hiyo. Tajiri anazungumza, umesikia?
Au! Awinja, umekuwa mwizi.
Wewe nani una heshima bwana.
Sio mambo na uwisi. Hebu niambie hiyo deni yako ya rent ni rent ya miezi ngapi?
Ilikuwa miezi 8.
Miezi 6.
Ni vile nimeshanganyikiwa vile nimeona pesa mingi.
Eh. I make it rain on the land, I make it rain. I make it rain.
Eni.
What's my name?
Awinja.
What's my name?
Awinja.
You are a smart. You are a lawyer. You are a short. Sasa hebu itisha pesa yako na adabu.
Please give me my money.
Ah, we kama chumbi. Please give me my money.
Please give me my money.
Haya.
God have mercy upon
Sasa mtu wangu, wewe usiniacha hivyo.
Mimi sio mtu wako, umesikia? Shika hii kipekee.
Awinja, sasa unanipatia nyota ya nini? Kwani mimi ni mtoto? Awinja, usiponiongezea kitu kingine, napigia bwana yako simu na mwambie umeanza kutembea na wababa.
Na usisahau kumwambia mubaba wangu anaitwa Tusker Champions of Cheers.
Awinja, hiyo sasa ni nini?
Sasa borako tu wewe unanunua Tusker yako, bora ikuwe ile Tusker ya chupa. Hiyo pekele iko hapo juu.
Wewe goja wewe ni nini?
Sikiza. Bora ni ile Tusker ya chupa. Sawa sawa. Inaweza kuwa Tusker Malt, Tusker Light, Tusker ndimu ama Tusker Cider. Unaona hiyo pekele? Usitupe hapo ndani iko na code.
Yes.
Hiyo code unaituma kwa 20770.
Sawa. Haya. Sasa Wewe.
Alafu unaweza kuwa mshindi. Unaweza kujishindia airtime, unaweza kujishindia pesa na wakutumie kwa simu yako, na unaweza kujishindia ile TV kubwa ya 120,000. Na mimi kama vile unaniona, nimejishindia Magical Kenya Experience. Na ni ya 400,000.
400.
Alafu 100,000 inakuja kama cash. Na vile najisikia philanthropist. Shika hii.
Ai.
Hii ni Tusker Lager six pack. Hii ni mojawapo ya zile vitu ambazo unaweza kujishindia ukiendelea kutuma hiyo code. Sawa sawa. Na vile wewe hivi, nataka uende ukae chini. Ujiburudike na hizi cans. Ujifikirie maisha yako kwa sababu nyinyi malandlord hakuna kazi ingine mnajua. Kazi yenu ni kukaa tu nde mkingojea matenants wawatumie pesa.
Unajua sijaenda Mombasa, si twende na wewe.
Wewe si type yangu.
Twende na wewe.
Type yangu bwana.
Wacha kuniacha. Awinja twende.
Kayende tena.
Awinja wacha.
Kayende twende.
Awinja twende, acha.
Kayende tena sana.
Awinja.
Twende.
Awi. Nani?
Drink responsible. Okwonko umeanza kunijoja nisho ni wapi uliniona Femi One la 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 Tambla nikupea utaweza, nikikupea utaweza, nikikupea utawezana, nikikupea utaweza, nikikupea utaweza.
God have mercy upon us.
Siku zingine tuachie wenyewe. Mimi nawaambia Qatar ni kurembo wewe. Ile usafi iko Qatar. Nawaambia barabara zao ni safi, unajua barabara zao zinajifagianga. Zinajifagianga, unaweza kuwa unatembea hivi kwa street, uone takataka zimejichota na zimejitiamo kwa dustbin. Wachana na hiyo. Hizi boots nimevaa, unafikiria nani alinipatia? Uongo, ni Mbappe kutoka France.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Mbappe aliniambia Awinja, usiwahi kutoa hizi boots kwa sababu ukitoa tutafungwa. Kwa hivyo nalalanga naso, nakula naso, naoga naso, hata saa zile tunasalimiana na mzee wangu na kuanga nimezivaa. Na mnajua Mbappe vile speed yake pale kwa kiwanja na kuanga noma. Sasa zile metro za huko Qatar siko na speed kama ya Mbappe. Mmesikia metro this way, metro that way. Mmesikia metro? Metro sasa ni hizo train za kwao. Siko na mbio inaweza kutoka Qatar mpaka Kisumu na 1 second.
Bwana. Bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani.
Mnasema nini nini? Na 1 second wachana nayo. Hizi socks nimevaa. Unafikiria nani alinipatia? Uongo. Nilipatiwa na Cristiano Ronaldo wa Portugal.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Cristiano alinipatia hizi socks kwa sababu nilikuwa nimemrequest. Nikamwambia aki ndugu yangu, nionyeshe tu hiyo kifua yako kwa sababu unajua nakuanga na ile kifua ya watu wa kupepa simiti. Akaniambia hapana, siwezi kukuonyesha kifua yangu kwa sababu naweza kupewa nini? Red card. Na si uongo. Simeona kitu imefanyikia huyu Apu wa Cameroon, huyu Aboubakar, huyu Guga wa World Cup. Mliona kitu imemfanyikia? Alifunga bao, akatoka mbio akaenda akatoa nini? Shati. Akakula red card yake baridi. Chua. Akapatiwa. Ai, sitoi hizi.
Unajua anaonyesha watu nudes. Hiyo ni kama ameonyesha watu nudites. Eh? Na unajua hiyo si kitu mzuri kwa sababu ako uji wa mnyama. Hata anaweza kuleta inaitwa nini confusion pale kwa stadium.
Kabisa.
Sasa mjamaa yake imeisha hivyo.
Wa.
Wachana nao. Si unaona hawa nini Senegal? Wametuweka mahali.
Kabisa.
Hawa wanajiita the Lions of Teranga. Wamefanya kazi nzuri. Unajua ni majitu, wale watu ni wakubwa.
Aya.
Wuu, unakumbuka ile kitabu ya Mwalimu Chini? Wale watu ni wakubwa mpaka wakikimbia huko kwa stadium, mnasikia tu gudu gudu buku buku. Mnafikiria ni kama earthquake inataka kuwapomoa. Ni watu wazito sana. Wachana na hiyo sasa. Lakini kitu ilinishangaza sana pale kwa stadium. Niligeuka hivi nikaona wanaume mafans kutoka timu fulani wamekaa mahali pamoja. Wanalia.
Aya.
Imagine wanalia machozi mpaka najiuliza, kwani hawa wanaume wote wametumiwa message na mabibi zao wakaambiwa it's over? Kumbe sio hivyo. Imagine ni mpira. Walikuwa wanalia kwa sababu wamefungwa na wanaenda nyumbani. Mimi sikujua ati football inaweza kukua emotions namna hiyo. Wote walikuwa tu kwi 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 wanalia. Lakini inaeleweka. It's for the love of the game. Lakini kitu kingine tukubali, tulichezwa. Ndugu yangu natanganya. Si tulichezwa? Timu kama Portugal ni timu ya kugongwa na Korea. Timu kama Portugal ni timu ya kupigwa na Korea. Hiyo hakuna kitu kama hiyo. Eh? Wacha nikwambie, rumor it has. Rumor it has. Na mnajua rumors are kwa, rumors are spreading, tududum tududum, rumors are kwa. Na rumors it has. Ati ile wakati hawa wa Korea walienda half time, walienda wakabadilishwa wote. Si unajua wanafanana? Si unajua wanafanana? Walienda wakawabadilisha wote 11 kutoka kwa kipa mpaka namba 9. Wakawabadilisha wote. Ndio maana waliingia wakiwa fresh namna hiyo. Hata West Korea sio timu ati inapigwa pigwa hapa na Portugal. Timu iko na Cristiano. Hawezi kupigwa na Portugal. Hata waisi yote tisa, 10. Ile timu mimi nakufa nayo hii World Cup ni ile timu itashinda. Hata waisi tukutane half time. Muongezee mbao nyingine tuendelee na story. Ah, shukran.
Haya, bye.
Ah.